十一郎，不要让我忘记，
Anamwambia Shi Lang, tafadhali usiniache nikasahau.
好吗？
Wewe na mimi hatutakiwi kusahauliana.
答应我好不好？
Niko chini ya miguu yako, naomba uniahidi.
我
La sivyo nitakuja nikuchukie sana. Mwana akatafakari akamwambia nakuahidi. Wakawa wameahidiana pale. Najua tena mapenzi, wako juu ya kilima mbali juu huko. Lakini kuna kitu jamaa akakitoa. Akamwambia kesho ikitokea kama utakuwa umeamka alafu ukanisahau kwa bahati mbaya, haya chukua hiki hapa. Hiki ukikiona basi kitakukumbusha.
我是说，
Sasa ukipoteza umakini kidogo, lakini nakuahidi na ninaamini kwamba hautasahau.
不过我相信，
Wakawa basi tayari wameshapeana ahadi zao. Katika moyo wa binti ni kijana tu ndo ameenea.
我希望这辈子
Anasema natumai katika haya maisha
能永远像今天
mimi na wewe tutadumu milele.
一起看日落。
Yaani jua mvua pamoja. Na yeye anasema hapana, katika haya maisha
这辈下
na maisha yajayo na yale yajayo,
下下我都要陪。
mimi nataka tu kuwa na wewe. Mtoto kike amesisitiza sana. Hii tunaita sasa kukoleza wino. Haya basi ndio hivyo mtazamaji, katika episode ya 70 inaitwa Royal Prince. Leo kwa mara nyingine tena kijana akaamua kutoa kitoweo au kisusio. Hii basi ni kwa ajili ya kumsaidia binti aweze kuwa sawa. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Karibu sana, tuendelee mbele. Burudani inaendelea. Zingatia kusubscribe YouTube yetu hapa. Unabofya subscribe, unabofya kengele. Angalia jinsi ambavyo tunakuelekeza kwenye screen yako hapo chini kulia. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kufanya kama haujawahi kabisa kusubscribe. Najua wako watu wengine wanakuja wanajaribu kidogo, anasema hata subscribe tu. Bado unataka kuona kama moyo wako unataka ama la. Ngoja nikwambie, hata ukisubscribe sio kwamba hata kuna kitu labda utapungukiwa. Wewe subscribe tu. Hii ni kwa ajili ya burudani yako wewe mwenyewe.
己的吗？
Sasa hii ni kwa ajili ya kumbukumbu tu au kuna kingine?
不是吗？
Akaulizwa, wewe ushawahi kumpenda mtu?
你在问我吗？
Unaniuliza tena?
如果你有爱过的人，你就会时时他着想，
Kama umewahi kumpenda mtu utakuwa tayari unaelewa. Hebu fikiria jinsi unavyokuwa unamwaza mtu wakati wote, anapopata matatizo, anapokuwa na furaha.
你 烦恼。
Yani akasema sasa ikiwa atakusahau, si ni wewe sasa ndio utakayeteseka au
备受折磨。
正像你所说的，
unakosea? Akamwambia uko sahihi.
有痛苦的爱情，
Huwa inakuwa hivyo wakati mwingine moyo nao unachoka na unashindwa kuachia.
才更刻骨铭心，让人难以割舍。
嗯。
Binti akajivuta pale, alikuwa amepeleka pale dawa. Basi mwamba baada ya kuzungumza naye akawa anamwangalia mpenzi wake namna hii, na kumbuka walishaagana. Maana yake kila anapopewa basi ile damu au kile kisusio, binti kila anapoamka, kutokana na kwamba ile sumu inakuwa imeondoka mwilini na kwenye ubongo wake, binti anakuwa kumbukumbu imeondoka, yani yale mambo ya zamani yanafutika. Sasa ameamka tena asubuhi.
这是哪儿？
He, hapa niko wapi mimi?
我怎么会在这儿？
Inakuwa vipi niko hapa?
你是谁？
Wewe ni nani?
我是十一郎，
Mimi naitwa Shilang.
我认识你吗？
Kwani mimi na wewe tunafahamiana?
你不仅认识我，
Sio tu kwamba tunafahamiana, tunajuana vizuri sana.
我怎么可能认识你？
Inakuwa vipi kwamba wewe unasema nakujua wakati mimi sijawahi kukuona wewe?
你再好好。
Nafikiri hebu fikiria tena. Binti akafikiria sana, kichwa kikaanza kumuuma pale pale. Kijana anatamani binti amkumbuke. Wewe usije ukanisogelea. Hata usiogope rafiki, sitakusogelea.
碧君得了一种
Bijune, ulikuwa unaugua ugonjwa fulani wa ajabu, na huo ugonjwa utakufanya usahau mara kwa mara, lakini sasa uko sawa.
忘记，不过不要紧，想 起来
Mimi niko hapa kukusaidia. Binti amezishika zile golden needle, yuko tayari kupambana. Basi mwamba alifanya kitu, akamwambia leo nitakukumbusha. Akachukua jani. Sasa ni mtaalam sana wa kufanya vitu fulani. Yeye hatumiagi filimbi, anatumia kajani tu. Akapiga ala fulani ya muziki ambayo inamfanya binti aanze kukumbuka alikotoka. Basi kumbukumbu zake zikaanza kurudi polepole. Alikumbuka wakati ambapo hiyo ala iliwahi kupigwa kwa mara ya kwanza, wakati Shao Shilang alipokuwa amejibana mahala fulani juu kabisa katika miamba. Wakati mwingine alipowahi kumbeba Na wakati mwingine ambapo aliwahi kumsaidia alipopata jeraha, alipompeleka katika mashamba mazuri ya maua. Hivi vyote sasa vikaanza kurudi katika ubongo wake, na hapa anamuona sura yake. Hii basi ilimfanya aweze kuelewa huyu ni mtu aliyetoka mbali, ni mtu anayependana. Unaweza kuona binti sasa kumbukumbu zimerejea. Ndipo akaelewa kumbe huyu si mtu mbaya, huyu ni mtu ambaye wanafahamiana. Alimtazama mara mbili mbili, akamwambia Shilang, kumbe ni wewe. Kijana alipogundua kwamba binti amemkumbuka, basi walikumbatiana.
我怎么
Anasema inawezekana vipi mimi nimesahau?
会把你忘？
Kwa nini nimesahau sasa? Nimesahau kivipi? Mwamba alilisikitikia sana. Aliona kweli kumbe mrembo, si kusema alipenda. Lakini uzuri ni kwamba mwamba pia anaelewa. Shao Shilang anajua kwa kadri atakapokuwa akiendelea kumpatia hiyo tiba, binti atakuwa akiendelea kusahau mara kwa mara. Leo aliamua kutoka nje usiku, akaamua kutulia hapo nje akiwa anatafakari. Yako mambo mengi sana alikuwa yanatembea tembea katika akili yake. Ni wakati ambapo anahofu sana kumpoteza mtu anayempenda. Anakumbuka alipoulizwa, wewe ni nani? Kwani mimi na wewe tunafahamiana? Hiki ni kitu ambacho bado hakijatoka akilini mwake. Ni maswali ambayo wakati ule alipoulizwa alikuwa akitabasamu, lakini sasa yanamuumiza sana moyoni.
已经多少次了？
Shao Jianzi anamuuliza, sasa ni mara ngapi utakuwa ukiwaza namna hiyo? Akasema hata sitaki kuwaza sana, lakini nimeshajiandaa.
心 理准备是每一次看到他满疑问、警惕的眼睛的时候，
Kila wakati ninapomuona macho yake inakuwa kama ana wasiwasi sana, lakini moyoni mwangu
我的心还是很难受。
nateseka sana.
那你想不想把他一辈子都留在？
Kwa hiyo unataka uishi naye milele na milele.
需要废掉他的武功，砍断他的双腿。
Hasa kama unataka umuondoe katika maisha yako, si umkate tu miguu.
他 说话了，
Wewe nisisikie unaongea tena kwa ujinga.
我爱的人，我就这么干。
Kwa mtu unayempenda utamfanyia hivyo, lakini wewe unaweza kumpenda mtu ukamkata miguu?
没啊？
Binti akakaa kimya. Haya, sema wewe ushawahi kumfanyia mtu kitu kama hicho?
今天为非作歹啊？
哈哈，没有宗主的吩咐，
Anasema hapana, nawezaje kuthubutu kufanya hivyo?
我最近
Hata hivyo, kipindi hiki nimekuwa bored sana.
无聊也
Inatakiwa uendelee kuwa na adabu.
你我师傅可
Bwana, mwalimu wangu aliyepita alikuwa hata angalau kidogo ananichangamsha kuliko wewe. Hii sasa ni kuonesha kwamba alimzoea mzee yule Shao Yahu kuliko ambavyo amemzoea kiongozi wake mpya ambaye ni Shao Shilang. Haya, tunaendelea mbele kwa mbele mtazamaji. Sasa binti alipatiwa tena tiba kama kawaida, yani ile ni dozi anapatiwa kila siku. Kumbuka alikuwa anapiga Shao Gongzi, alikuwa anapiga story na Shao Shilang usiku. Sasa asubuhi amekucha tena, na ujana usiku alipewa tena ile dawa. Alipoamka akaanza kusema, niko wapi tena hapa? Naweza vipi kuwa hapa? Yani hakumbuki kitu chochote. Kila anapoamka anakuwa anaamka kama mtu mpya.
地方，我怎么会在这？
Akaanza kusema hapa ni wapi? Inawezekana vipi niko hapa?
终 于醒了，
I say, umewahi sana kuamka.
小公子，
Wewe Shao Gongzi, ajabu anamkumbuka Shao Gongzi.
你居然还
Shao Gongzi akamwambia, kumbe unaweza kunikumbuka.
这话什么意思？
Una maana gani?
不管我现在，
Haijalishi ninachomaanisha.
你只是 这一刻起逃不出我
Unachotakiwa ni kujua tu kuanzia sasa huwezi tena kunitoroka. Akatoa upanga. Binti akataka kupambana naye. Alipojua kwamba basi labda pengine amekutana na mtu mbaya, alikimbia pale pale. Kijana anatoka taratibu, Shao Shilang, na alikutana na Shao Gongzi.
的事情，我
Shao Gongzi anamwambia, nimefanya kile ulichonituma.
那就好。
Umefanya vizuri sana.
就这么放他走。
Sasa wewe mwache tu aende. Lakini je, hautajutia? Anamwambia hapana.
我只希望在他眼里看见
Natumai kwamba nitafurahi nikimwona angalau ana furaha.
和痛。
Sio tu kila wakati kuwa na mashaka akiwa na woga. Sasa nikukumbushe tu au nikueleze jambo moja mtazamaji.
你知道他会去哪儿吗？
Kwa hiyo unajua wapi atakapoelekea?
我不知道，
Anasema hapana.
知道。
我不知道。
你知连城璧，
Sielewi. Hapana, usikatae, ataelekea kwa Lian Chengbi.
只记得连城。
Kwa sababu ndani ya moyo wake huyo ndo mtu pekee ambaye atakuwa anamkumbuka kwa sasa. Iko hivi mtazamaji, ni kwamba huyu binti ile sumu ambayo basi iliwekwa katika mwili wake, ambayo inaitwa love poison, ile sumu kazi yake ni moja tu. Huyo binti atakuwa karibu zaidi na mwanaume mmoja tu, na huyo mwanaume kwa sababu watapendana, kila watakapokuwa wanazidi kupendana, ile sumu itakuwa inayafupisha maisha ya huyo mrembo, yani ya huyo Bijun. Sasa kwa kadiri ile sumu inavyoondoka katika mwili wake, mtu ambaye huyo binti atamsahau ni yule tu ambaye alitokea sana kumpenda ama wako karibu sana.
Lakini wale wengine wote ambao wanaendelea au waliwahi kuwepo katika maisha yake ataendelea kuwakumbuka kama kawaida. Chapter ama ukurasa unaofungwa ni yule ambaye yuko naye karibu zaidi, ambaye ndio Shao Shilang.
一般女人不太一样，
Unajua wewe uko tofauti na wanawake wengine. Niko hapa na kunywa lakini
也不问。
hujataka kuniuliza chochote.
男人想喝酒，
Kwa kweli mwanaume anapotaka kunywa chochote si vyema kumuuliza maswali.
男不问。
Mwanaume akitaka kuongea ataongea bila kuulizwa.
来，
Hebu njoo. Wakagonga cheers pale. Binti Bingbing anaonekana na furaha sana. Siku hiyo alipata kinywaji wakiwa pamoja. Bosi, bosi. Miss Shen yuko hapa.
你说谁？
Umesema nani?
义军省
Shen Bijun amekuja hapa bosi. Akashangaa sana.
他跟谁一块来的？就
Amekuja na nani? Yuko peke yake bosi. Alivyoambiwa yuko peke yake akashangaa sana. Bingbing yuko hapo. Kumbuka licha ya yote aliyokuwa akiyafanya na hifadhi aliyopewa, yaonesha wazi ni kama analiwinda penzi la kijana Chengbi. Basi akaenda kuonana na Bijun. Hey, Bijun vipi?
先下去吧。
Chengbi akawaruhusu walinzi waondoke.
是。
Hawa nao sijoga wanabebaga hizo taa za nini? Maana yake hakuna giza.
他死了，
Ah, mama yangu amefariki.
被火
Nyumba yetu pia iliteketea kwa moto.
不知道。
Nilikuwa sijui ni wapi pa kukimbilia. Ndio maana nimekuja hapa.
那萧十一郎呢？
Vipi kuhusiana na Shao Shilang? Shao Shilang?
他是谁啊？
Huyo ndo nani tena? Binti kamsahau. Mchizi akavunga. Unajua huyu jamaa mtu fulani hivi, yani silent killer. Akasema kwani nini kimetokea? Ah, binti akasema mimi sikumbuki chochote.
我只记得
Ninachokumbuka nilinaswa, nilikamatwa na mtu afu nikafanikiwa kutoroka.
我 好不容易才逃了出来。你说的那个，
Shao Shilang uliyemtaja kwani ni nani? Hebu niambie basi.
他
Huyo je, huyo ni mtu ambaye anahusiana na maisha yangu?
他跟我有什么关系吗？
Binti anamuuliza. Jamaa akamkumbatia. Bingbing yuko pale anachungulia, anapiga chabo kwa mbali.
是一个无关紧要，
Jamaa akamwambia huyo ni mtu ambaye hata hivyo sio muhimu sana. Nisikilize Bijun.
你安全回来就好了。
Afadhali hata umerejea ukiwa salama. Usijali.
以后我不会，
Sintoruhusu mtu yeyote akuumize au akudhuru. Basi wakakumbatiana. Lakini swali la Shao Shilang ni nani? Mwamba amelitupilia mbali. Bingbing aliumia sana kuwaona wanakumbatiana. Hiki kitu kikamuumiza sana. Basi binti akaondoka hapo, akaelekea mpaka ndani, akaketi katika kioo. Ama Waswahili wa siku hizi wanasema dressing table. Alienda akaketi katika dressing table. Binti akautazama uso wake namna hii. Tazama uso wake namna hii. Kisha katafuta mahala fulani, kama vile kuna kitu anakitafuta usoni. Halafu anatabasamu. Tabasamu hili linaashiria kuna kitu fulani. Kisha ni kama vile anataka kuvua kitu kama mask hivi. Basi akatoa ile fasho ambayo alikuwa ameivaa juu. Huyu ni nani? Ngoja tuione sura yake. Mabibi na mabwana, tunapoitazama hapa sura ya mrembo huyu tunagundua ni yule Steward Wuxia. Wuxia mara ya mwisho tulimuona hapa kule porini wakati mjengo ulipokuwa umeungua, basi alisindikizwa. Walielekea mpaka porini. Binti akafika mahala akamwambia, naomba niruhusu niende. Wewe sasa unaweza ukarejea ulikotoka. Lakini siku ile basi mwamba alimkiss. Siku ile walielekea mapokezi. Walifanya walichofanya wakiwa pamoja huko porini, wako tu peke yao. Ilikuwa ni siku ya kitofauti sana kwao. Bingbing pia ambaye sasa tumegundua kwamba ni Wuxia. Unaweza ukaona bado ako na ile alama usoni ambayo mara ya mwisho aliipata kutokana na ile jeraha la moto. Baadaye wakati mwamba Chengbi ameshasema, mrembo wakati anasonga zake mbele mbele kule, tunaona walikutana tena. Kama utakumbuka kilichowahi kutokea, na mchizi alimtazama, sura yake ikiwa ina maana fulani. Kijana alipokuwa akimtazama vile binti, inaonekana ni kama ni kitu ambacho alishajiandaa nacho. Alikuwa tayari anaelewa. Waliagana mara ya kwanza kupeana makisi, mabusu, lakini kipindi hiki binti alikuwa ni kama anamwacha kijana afanye anachotaka kufanya. Tazama, siku ile alimwambia, hatimaye sasa nafia mikononi mwako.
死在你刀下，死在你怀。
Hatimaye sasa nafia nikiwa hapa na wewe. Kijana alikuwa ni kama amefanya kitu ambacho hakukitarajia ama ambacho alikuwa hatamani kukifanya. Akamwambia, naomba utanisamehe sana.
我把自己
Basi nimekubali kujifungia katika chumba hiki chenye giza na nimekubali kujifungia humo milele. Maana yake ni kama ameamua kusema, ameamua kubaki katika kufanya maovu au matendo ya sampuli hiyo. Siku ile tumeshuhudia basi binti alichomwa kisu. Wote tunajua kwamba alifia pale. Ghafla tunamwona tena yuko hai.
Na tena alikuwa katika mfumo au muonekano tofauti akijiita Bingbing. Haya, ngoja tuendelee mbele. Huku sasa binti kaja.
愣着干嘛？
Sasa kwa nini bado umesimama hapo?
你 和沈碧
Lia Chengbi yuko pamoja na Chengbi. I mean, Lia Chengbi yuko pamoja na Bijuan. Kwa hiyo unataka kufanya nini? Jamaa kuongea chochote. Alitoka hapo polepole. Ni mjengo ambao aliuandaaga mwenyewe na amepanda maua mengi sana. Sasa huu ni ujumbe ambao aliletewa na Shao Gongzi. Na binti alimuuliza, sasa utaenda ama utaendelea kukaa hapo? Akaonesha hatua ya kwenda. Hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba hawezi kuruhusu mpenzi wake akachukuliwa hivi hivi, lakini mbona alikubali? Sasa binti huku saizi anayemkumbuka ni Chengbi tu peke yake, na wanakula tu maisha, wanaenjoy maisha.
你 喜欢就好。
Binti anamwambia twende na huku tukaangalie angalie. Wanatoka wanaenda out, wanaenda kufanya shopping, wanatoka pamoja kila wakati wanatembea. Na kijana alikuwa kila chabo anawatazama. Wanapokuwa wanatoka wanashikana mikono, mapenzi yao yalikuwa yako juu sana.
好热
看到你开心，
Anasema nikikuona una furaha namna hii hata mimi huwa najisikia furaha sana.
程碧，谢谢你陪我出。
Anamwambia Chengbi, asante kwa kutoka na mimi leo.
想来我会
Haina shida, kama unahitaji kutoka na mimi wakati wote mimi niko tayari. Basi wakitoka hao wanatembea pamoja, wanajiachia. Lakini si hivyo tu basi, siku zilivyokuwa zikizidi kusonga mbele, jamaa alikuwa akianza kufanya mazoezi pamoja na mrembo wake ambaye ni Bijuan. Walitembea kila wakati na walifanya mazoezi kila wakati. Kijana pia inapofika majira kama hayo alikuwaga anakwenda, anakula chabo, anamtazama mrembo akiwafuatilia jinsi ambavyo mahusiano yao yanaendelea. Hii inaonyesha kwamba kumbe basi atakuwa alimpenda kwa kiwango cha juu sana, kiasi kwamba licha ya kwamba sasa mrembo huyu yuko na mtu mwingine, lakini basi yaonesha kijana bado anamkumbuka, bado anamuwaza. Kila wakati atakwenda, atamtazama, anajaribu kumwangalia tena na tena, ni kama vile anajaribu kuangalia moyo wake. Je, bado unampenda au sijui ni kama ndo anajaribu kujifariji kidogo kwa sababu anamisi na mambo kama hayo.
笑。
Basi siku ikaenda tena siku ile ya pili.
后来
Haya, walipoamka wameketi sasa wanapata breakfast pamoja.
脸都花了。
Lakini walienda out kwenda kupata breakfast.
沈小姐，
Miss Chen, samahani kidogo. Basi walinzi wakampatia Chengbi ujumbe. Huu ulikuwa ni ujumbe unaonyesha muhimu sana. Mwambia Bujin, kuna kitu kimetokea kidogo kazini, inabidi
处理一些事情，
不 用 管我了，我 随处去逛一逛。
nikimbie mara moja. Haya basi haina shida. Mimi nitapenda nisalie hapa ili niendelee kununua vitu kwa mtaani.
小心一点。
Haya, hamna shida. Basi endelea kuwa hapo. Wakaagana vizuri. Kumbe kijana kuwa mbali akaja pale pale. Sasa kaja na kitu ambayo ni chupa imeisha bia tayari.
姑娘能不能请？
Jamani, hata kunikaribisha tunywe pamoja.
大侠请。
Tafadhali, karibu sana.
哇，谢了。
Asante. Asante sana. Palikuwa na pombe pale, basi ilikuwa ni pombe ya gharama.
这酒很
Akasema hiyo inaitwa Dashia, ni pombe ambayo ni kali sana. Hauogopi kuinywa ikiwa hivyo kwa mara, yani unaikunywa kwa mara moja.
动过，
Anasema hapana.
姑娘，
Asante sana kunikaribisha.
我也带了下酒菜，我带了下酒菜。嗯，
Anamwambia sasa kuna kitu nimekuja nacho.
方才姑娘
Ulikuwa umenialika hapa ili tupate kunywa pamoja.
就请姑娘。
Basi haina shida, nitakualika na mimi tuendelee pamoja kunywa pamoja.
嗯，
Angalau karibu na mimi nimekuja na chakula changu, kula na mimi. Akampatia kiazi. Hiki ni kiazi kitamu.
很甜的，
Ah, kitamu sana kiazi hiki. Haya, wanaendelea kukitafuna kiazi kile. Jamaa akijitahidi kuwa mwongeaji zaidi.
怎么样？
Sasa anamwambia vipi, unaonaje?
甜的，
Anasema aisee, kiazi kweli ni kitamu sana.
这个味道的，
Hii ladha ni kama nimeipata kwa mara ya kwanza.
我还有点事情
Lakini inabidi niwahi mahali.
打扰，
Kwa hiyo natumai sintakusumbua. Ngoja mimi. I say wait, hebu njoo mara moja niletee bili hapa.
结账。小乖，啊，多备，
Kuna mgeni yuko hapa, mpatie pia vinywaji kadhaa, mpatie dashi ya nyingine.
把他，
Alafu bili yake utaniwekea mimi. Nitailipa mimi.
大侠，
Karibu sana, atakupatia dashia.
谢谢。
Haya, kwa heri kaka. Mrembo akaondoka bwana. Angalia mapenzi yanavyouchoma moyo wake. Amejikaza sana. Hii ni kuonesha kwamba licha ya kwamba alikuwa akimchekea, lakini moyo wake ulikuwa unaumia kuona kwamba kumbe hamkumbuki tena.
给我滚出来！小十一郎，
Sasa marafiki zake wamekuwa wakimtafuta Feng Senior pamoja na brother Yang Kaitai. Wako zao wakiwa wanamsaka. Ita kwelikweli. Mwamba yuko juu ya mti kule, kakausha tu.
你给我出来！
Hebu tokeza bwana, mimi tunakutafuta, uko wapi wewe?
咱们都在这林子里转了好几天了，估计萧兄是不想见咱们。
Sasa nashangaa amepotea tu siku hizi mbili tatu.
他我还
Au ndo kwamba hataki tumuone. Wewe naye unaongea vitu gani bwana?
何 必呢？
Ah, basi nisamehe kwamba mimi niko hivi. Ah, kwani nimekuuliza?
嫁给连城璧是什么意思？
Alafu tunawezaje kumwacha sasa yani yule Chengbi amoe binti Bijuan?
是别
Inakuwa vipi? Eh? Yaani kwako wewe kwa ina maana kwa hiyo basi wewe kwako Xiao Shilang si chochote, si ndio?
出 生入死的朋友。
Eh? Wewe unaweza kumwacha rafiki yako apitie mambo kama hayo?
你一直拖着不肯跟我成。
Kwa hiyo kumbe ni kwa sababu ya rafiki yako ndio maana hutaki kuolewa na mimi.
你又胡说什么？
Hebu acha kuongea upuuzi wako huko.
木头也知道你在。
Kumbe basi sasa nimeshajua unachofikiria. Wakaendelea kumtafuta.
小十一郎，你这个挨千刀的，还敢躲着老娘！
Binti kasha mind kinoma kutokana na kwamba amemtafuta sana rafiki yake hajampata. Unajua anapokuwa mbali na Xiao Shilang, moyo wake unakuwa kama na upweke mwingi sana. Sema sasa wale wako usirudi. Yuko tu mezani anapata kitoweo peke yake, piga kinywaji peke yake. Mara nyingi amezoea wanapochagua siku ya kunywa pombe, basi hiyo siku hawatafanya kazi yoyote. Ataamua yeye pamoja na mshikaji wake waende tu pahali wakae hapo wakiendelea kunywa pombe bila kuchoka. Mshikaji akawa amejitokeza.
肯露面了，到处找你啊！
Angalia, mwishowe sasa umerudi. Hivi unajua nimekuwa nikikutafuta siku nzima kila mahali wewe. Akamwambia unaendeleaje?
好你个头！
Mimi naendelea poa, vipi na wewe una maana gani?
你 消息了，能好吗？
Ulikuwa unategemea kwamba nitakuwa poa? Hizi miezi mingapi tumekuwa tukikimbizana sana.
你别问了。
Ah, bana usiniulize nilikuwa wapi.
你不说，你不说，我去问沈碧君了。
Haya, usiniambie basi.
行了，
Kwa hiyo utamrudia Shen Bijuani au inakuwaje? Unajua wewe ni rafiki yangu.
你就别插手这件。
Usijiingize katika haya mambo.
那到底怎么？
Hebu niambie ni kitu gani kimekupata wewe, kwani nini kimetokea?
四娘，算我 求你了。
Wewe senior ne. Hebu niko chini ya miguu yako, nisikilize basi.
嗯，
Unanielewa lakini?
我知道，你要是不想说，那你也不会说。
Ninajua hutaki kuongea chochote. Labda mpaka ningekuwekea kisu shingoni.
那你今天来找我，
Sasa umekuja leo halafu, kwa ajili gani?
我求你帮我保守火烧沈家庄的秘密。
Nataka nikuombe kitu kimoja. Unajua hii siri kuhusiana na nyumbani kwa kina Shen Feiyun inanitafuna sana.
你也没有证据。这
Ulivyokisia mara ya kwanza umepatia kabisa.
我就觉得
Alafu nilijua tu.
行了。
Ndio sasa basi, sikiliza basi. Hebu usimwambie mtu yeyote. Wewe weka kwanza siri kwa ajili yangu mimi.
真不知道你心里在想。
Unajua mimi bado sijajua unafikiria nini wewe.
其实我今天来
Leo nimekuja tu kwamba nina kusudi jingine. Kusudi gani?
跟你道别，
你 要去哪儿？
Kukuambia kwa heri.
不 知道走哪，
Unaenda wapi? Hata mimi mwenyewe sijui. Popote pale.
去多久？
Kwa muda gani?
没想过。
Hata bado sijajua. Haya mtazamaji, tutakuja kuendelea na episode ya 71. Wanaendelea kuzungumza hapo mazungumzo yao. Zingatia kuna comment ambayo nimeiweka ya kwanza, hiyo ni linki, utaiona ina blue pale kama imekolea blue. Hiyo linki ukifungua ni ukurasa wetu mpya wa YouTube. Unaweza kufungua linki hiyo, nenda ukasubscribe tafadhali ili mambo mengine yapate kuendelea.